Lakini moja kwa moja twende kwenye mambo yetu ya mjini yale. Tukiwa kwenye mitandao ya kijamii, mara nyingi nimekuona kuwa umevaa jezi ya Simba Sports na amini kabisa kwamba wewe ni shabiki wa Simba, lakini pia nitaka nijue kwa nini huonekanagi kwenye viwanja?
Sijawahi kumuona mume wangu uwanjani, ndio maana na mimi siendi. Kila anachokipenda mume wangu nami huwa nakipenda, na hiyo ndio siri ya kudumu kwenye ndoa au mahusiano yoyote. Anachokipenda mumeo na ukipende, anachokichukia nawe ukichukie, lazima mwende sawa. Kwa hiyo mume wangu haendagi nami siwezi kwenda. Akienda nami nitaenda.
Unataka kuniambia mume wako apendi mpira au sio shabiki wa klabu yoyote hapa nchini?
Mume wangu ni shabiki wa Yanga.
Na inapotokea kwamba Yanga inacheza, hajawahi hata siku moja kusema kwamba mke wangu bwana nisindikize uwanjani au mke wangu mimi nakwenda uwanjani?
Huwa yupo bize sana. Ni daktari. Kwa mara nyingi anakuwa bize na afya zetu. Naam, ni daktari bingwa, yuko bize na afya zetu. Kwa hiyo muda anakosa, lakini anaipenda Yanga. Mara zote anajaribu kuangalia, hata kama yuko mbali ataangalia kwenye simu. Muda wa kwenda uwanjani hana, na nahisi pia hapendi eka eka. Yani ule mkusanyiko wa watu wengi, makusanyo yale nahisi hapendi. Basi vile hapendi nami najikuta sipendi. Angependa nami ningependa.
Ikitokea Yanga imefungwa na Simba, huwa anakuwa kwenye mudi gani akiwa nyumbani?
Anakasirika sana. Yanga ikifungwa na Simba basi tu uwezo hana, atakula tusingekula. Anachukia sana Yanga kufungwa na Simba. Kuna iliwahi kutokea mara moja tukashangilia, alizima TV akakata na umeme. Akazima umeme nyumba nzima ili tusiangalie tu. Yaani hapendi, ana hasira kweli kweli na Simba, haipendi Simba.
Na ikitokea hivyo na wewe ni mke na wewe ni shabiki wa Simba, inakuwaje?
Huwa nina wanyamazisha watoto kwamba msimtanie baba wala msisherehekee ushindi wa Simba. Hapendi kuona Simba tukifurahi.
Na ikitokea Yanga imeshinda, imeifunga Simba,
Yeye kwake ni sherehe, tutanunuliwa kila tunachopenda, anaweza kunipa zawadi yoyote. Kuna kipindi Yanga iliifunga Simba, mume wangu alinipeleka vacation Dubai. Basi tu kwa sababu hiyo. Na akataka kunirubuni nihamie Yanga kwa kunipa ile trip ya kunipeleka Dubai vacation. Mimi sikurubunika.
kati ya watu ambao ni hodari lakini pia imara sana anatajwa Softena. Hata ukiandika comment mbaya kwenye posti yake anaweza akaichukua hiyo comment akaiweka tena kwenye Instagram yake, afu akakutagi ili uweze kuiona. Kwa nini huwa unafanya hivyo?
Comment, mimi ni mwanafasihi. Mimi ni mwanafasihi, ni mwalimu kama nilivyowahi kusema, tena nimefundisha vyuo mbalimbali vya elimu. Kwa hiyo ninaielewa vema fasihi na ninaelewa vema saikolojia. Walimu tuna saikolojia pia. Kwa hiyo ninajua kwamba watu hupenda kusikia zaidi habari mbaya. Hiyo ni saikolojia ya binadamu. Binadamu anapenda kusikia ukitukanwa na sio ukisifiwa. Kwa hiyo ubaya mara nyingi huvuma kuliko wema. Na sisi wafanyabiashara, wajasiriamali ambao tumetengeneza brandi zetu mpaka hapa tumefika leo, ukitaja SOFTENA asilimia hata kama ni moja ya Watanzania inaijua, haikuwa rahisi. Maana yake tumeijenga brandi kwa gharama kubwa sana. Sasa unapokuja kunibeza ili uishushe brandi yangu, haiwezekani. Nitachukua yale maneno yako makali, mimi nitayatumia kama fursa ya kuvuta makini ya watu wengi. Wale watu watakuja kushangaa yale matusi yako, kwa sababu sio kitu cha kawaida na wanapenda kuona hivyo. Watahisi kama unanikomoa. Wakija wataona matusi, watanifollow, watanifuatilia, watagundua kumbe huyu sio mtu muovu. Huyu ni mfanyabiashara tu. Watakutana na hiki na kile, watakutana na sabuni, watakutana na nini, wataniungisha, watakuwa wateja wangu. Kwa hiyo ndio maana naona watu hawana kumbukumbu. Mtu hajui kwa nini alinifollow, hajui kwa nini amenisikia, akikaa kidogo anasahau, ananiungisha. Ndio tulivyotengeneza brand hivyo, kwa maneno yao ya kejeli, kwa kutufedhehesha, kwa kututukana, tumeweza kutengeneza brandi zetu, ziko hai na tutaendelea kuzijenga na zitaendelea kukua na kukua.
Kati ya comment ambazo ushawahi kuziweka kwenye Instagram zako, kuna mtu yeyote ambaye ashawahi kuandika aliona kwamba umeirudia comment yake akakurudia labda DM kukutafuta kukuomba samahani au kujutia kile alichokifanya?
Bila shaka ni wote huwa wananiomba nifute hizo posti. Wengine wanasingizia, atakwambia haikuwa mimi, ilikuwa ni mtu amenihack, amehack account yangu, naomba futa. Huwa wanakuja, hata juzi nilioweka ya mwisho amekuja huyo mkaka akaniomba nifute, basi ameisha, naomba unisamehe. Mara nyingine huwa nafuta, mara nyingine sifuti. Naangalia na aina ya mtu anayeomba kufutwa, je, amejutia? Huwa nafuta, lakini wakati mwingine sifuti, naacha kwa sababu wanabeza wengine, sio vizuri. Naonaga iwe fundisho kwa wengine. Sio kila mtu ana moyo kama wa kwangu. Wengine wanakasirika, wanaumia. Kuna hadi binti mmoja South Africa aliwahi kujiua kwa sababu tu ya bullying za mtandaoni. Kwa hiyo sio kila mtu anaweza kubeba kama mimi ninavyobeba. Wengine wana mioyo dhaifu, inawaumiza.
Inawaletea msongo wa mawazo na hata wanafikiria hata kujiua na wengine wanajiua kabisa.
Furaha ya Wema Sepetu ilikuwa ni kumpata mtoto, na juzi kati tumeona amepata mtoto, na kuna baadhi ya watu walikwenda kumtembelea, na mmoja kati aliyokwenda kumtembelea akatengeneza content ikimwonyesha Wema Sepetu akifurahia kwamba amepata mtoto na anafurahia jinsi ambavyo anamnyonyesha mtoto wake. Zikachukuliwa hizo picha na kuwekwa kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakimdhihaki Wema Sepetu kwamba kumbe mtu akijifungua anakuwa hivi, hajasuka. Wengine wanasema kazeeka baada ya kujifungua. Comment yako ni ipi kama uliona hiyo clip?
Hiyo clip nimeiona. Haina maajabu yoyote. Wema yuko vizuri tu. Kwa sababu ili mtu utokee vizuri kwenye simu ya mtu inategemea na quality ya kamera inayokuchukua. Sasa Wema kachukuliwa na kamera mbovu, anatokea mbovu. Mimi sioni kwamba ni hoja, kwa sababu ni mrembo tunamjua. Kamera ikimbabua, hiyo ni kawaida, kwa kamera zao zilikuwa mbovu, lakini Wema wa watu mbona mrembo tu.
Na kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kwenye mitandao kabla ya Wema kuwa mjamzito, kabla ya Wema kupata mtoto, na wakawa na maneno mengi wakidai kwamba Wema hawezi kupata mtoto bwana, chenda kwa kufanya operation sio kafanya nini. Wengine wakasema huyo ni mgumba, wengine huyo ni tasa, yani maneno mengi yakawa hivyo. Lakini bahati nzuri Mungu amejalia amepata mtoto. Nayo unataka kusema nini kama mwanamke ambaye alikuwa akitafuta mtoto kwa muda mrefu na dhiaka ikawa kubwa, lakini Mungu amempa riziki ya kupata mtoto?
Sijawahi kuhisi kwamba Wema ni mgumba. Sijawahi kuhisi hivyo. Na Wema hajawahi kuwa mgumba. Mgumba hazai. Mgumba hazai, tasa hazai. Wema hajawahi kuwa mgumba. Huwezi kujiita mgumba na ukapitisha kwamba wewe ni mgumba ukiwa na miaka 25 au ukiwa na miaka 20. Wema alikuwa wakati wake tu haujafika. Madhali unaishi wewe sio mgumba. Mgumba ni mtu ambaye tayari ameshafariki, ndio tutasema fulani alikuwa mgumba. Lakini bado kama bado unaishi, Mwenyezi Mungu anaweza kutengeneza mtoto kwenye mwili wako muda wowote. Muujiza unaweza ukatokea wakati wowote. Hakuna sababu ya kuitwa mgumba, hakuna sababu ya kujiita mgumba, madhali bado unaishi. Kwa hiyo sikuwahi, Wema alijiita mgumba mapema sana. Watu walimuita mgumba mapema sana. Mtu hata miaka 35 hujafika ushaitwa mgumba mara 1000. Ugumba uko wapi? Bado alikuwa ni mdogo, wakati wake wa kuzaa ulikuwa hujafika. Wakati ndo huu amezaa na ataendelea kuzaa na atazaa zaidi na zaidi. Wakati wake ulikuwa tu bado. Lakini madhali mtu unaishi, una sababu ya kujiita mgumba, utazaa tu.
Watu wanasema SOFTENA professional yake kabisa ni mwalimu. Kwa nini hataki kushika chaki kwa muda huu?
Sijakataa kushika chaki, ila nimeegemea zaidi kwenye ujasiriamali. Ila fursa za chaki zikijitokeza nitashika.
Unakumbuka nini ya kipindi hicho unafundisha?
Nilienjoy kufundisha. Kazi ya ualimu ni kazi ambayo ni nzuri. Nilienjoy, tulifundisha, nimefundisha, kuna makwazo yake, kuna vitu ambavyo ni vizuri. Nimeona mazuri na mabaya kwenye kazi ya ualimu.
Ni kitu gani ambacho kinakuwa kama kumbukizi nzuri au kumbukizi mbaya kwenye kichwa chako ukikumbuka kazi yako ya zamani
Mimi kuna siku nilikuwa nafundisha kidato, nilikuwa field, nafundisha kidato cha pili. Ni kumbukumbu mbaya hiyo. Nikawa nafundisha watoto wale wa form 2 nafikiri. Wale ni adolescents. Nadhani mnajua eka eka zao. Sasa wakati namfundisha yule mtoto akanichora ubaoni. Yaani wakati niko nafundisha, akaenda ubaoni akachora katuni ya mwanamke mwenye makalio makubwa.
ambayo inakuonyesha kama wewe?
Kama mimi yani alinahisi alimaanisha mimi sijui, lakini alichora picha kama hiyo, alafu akachora, nashindwa kuongea zaidi, lakini alichora na kitu kingine. Sasa mimi watoto wakaondoa umakini, wakaanza kucheka. Mimi naona wanacheka, sielewi, kumbe yule kijana mdogo ameenda kuchora picha ya mwanamke mwenye makalio makubwa pale. Yaani alichora kama anti. Ana kifua kidogo, akamchora na furushi kubwa. Sasa watoto wakawa wanacheka sana. Kuuliza kulikoni, wanaangalia ile picha. Nani amefanya hivyo? Fulani. Nikamuuliza kwa nini umefanya hivyo? Akanijibu, hakunijibu. Nikamwambia toka nje. Akaniambia sitoki. Nikamwambia hivi, wewe ukaja kuwa mwalimu, mwanafunzi wako akakufanyia kama ulivyonifanyia, utajisikiaje? Akaniambia kamwe siwezi kuwa mwalimu. Siwezi kuwa mwalimu mimi. Ualimu ni kazi ya akaisema ni kazi ya kipumbavu, siwezi kuwa mwalimu. Ile kitu iliniumiza sana, kwa sababu ni mbele ya wanafunzi, mbele ya darasa. Iliniumiza sana.
Umesema furushi hapo alikuwa akimaanisha shape au ni nini?
Alichora kalio, yani mdada mwenye kalio kubwa katuni, yani alichora kwa chaki katuni pale ubaoni.
Na kwa jinsi ambavyo uliiona, uliionaje? Macho yako yalisemaje? Moyo wako ulisemaje kwa hiyo katuni?
Yani ni kama alinibeza ule mtoto. Maana nilikuwa mara nyingi nikiwa darasani wanacheka, lakini nilikuwa nawafanya kama watani wangu. Ila alinibeza kwa sababu alivyochora ile picha, aliweka na kidole pale pale kwenye ile picha.
Alichora kidole pale. Kwa hiyo ilikuwa kama ni matusi amefanya pale.
Adhabu yake ilikuwa nini?
Nilimtoa nje ya darasa akagoma kutoka. Nikamtolea mfano, ikawa umekuwa mwalimu na wewe ukafanywa hiki unachofanya, utajisikiaje? Akanambia kamwe siwezi kuwa mwalimu. Siwezi kufanya kazi ya kipumbavu mimi. Yaani alinijibu hivyo yule mtoto, na yuko na jazba kweli kweli. Nikaona hizi ni changamoto za adolescence, lakini nilienda kushtaki mbele kwa sababu haikuwa nisingemweza, ni kijana ambaye ameshabalea, angeweza hata kunipiga. Na mimi kipindi hicho niko mdogo, nilikuwa na miaka 21 na 2 tu.
Sawa, madam, tuko kwenye miaka ni maadhimisho ya
Kabla tujama hapo. Na inadaiwa kwamba baada ya hicho ndio kilisababisha kwamba uachane na kazi ya ualimu na ukaingia kwenye ujasiriamali, kwamba baba ndo alikuona akwambia mbona kama una kitu, kwa hiyo hebu njoo tufanye biashara na vitu kama hivyo.
Baba yupi?
Kwa maana baba yetu.
Mume wangu? Hapana, sio kweli. Mimi mume wangu amenikuta nishakuwa mjasiriamali muda. Yaani nishaachana na walimu siku nyingi. Kwa hiyo mimi mume wangu hajanikuta kwenye ualimu. Mimi ualimu niliuacha au sikuuacha, uliniponyoka tu. Yaani ilitokea nikaacha ualimu, lakini si kwamba eti niliacha. Ualimu ulipotea wenyewe. Yaani nilijikuta tu automatic siwezi kwenda kazini. Nimeegemea kwenye mambo mengine, lakini sikusaini kwamba mimi siji. Ilitokea tu.
Tunaelekea kwenye Sabasaba. Kama mjasiriamali, wewe binafsi umejipangaje?
Nimejipanga kweli kweli. Yaani mwaka huu ni zaidi ya miaka yote ambayo nimekuwa nikihudhuria Sabasaba. Bidhaa za SOFTENA tayari ziko pale Sabasaba. Banda letu tayari lipo. Mtu akitaka kuja wapige simu, namba zetu zinafahamika, tutakuelekeza. Bidhaa zote zinapatikana kwa bei ya punguzo hadi la nusu bei. Naam.
Ni vitu gani vitatu unazingatia kuhakikisha kwamba mtu hata akikuchokoza huwezi kumjibu, huwezi kukasirika, hawezi kukutoa kwenye njia?
Kwanza, mimi najua mtu anayekutukana, anayekuchokoza, anayekubeza ni mgonjwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye anahitaji kwanza counseling, anahitaji ashauriwe, aelekezwe, maskini anaumwa, ana maumivu, hana pesa kwa mfano, ana njaa, yani kuna vitu vingi. Mimi kuna watu wengine wananitukanaga, mimi nawatumia hela. Hata jana tu nimetukanwa, nikamtumia mtu hela. Nikamcheki DM nikamwambia vipi, umenifurahisha? Akaniambia baada ya msamahani, nikamwambia niwekee namba nikutumie hela. Akaweka namba nikamtumia hela.
umemtumia hela kwa kukutukana.
Ndiyo. Kwa sababu niligundua huyu ni mgonjwa.
Acha masiala bwana Softena.
Na watumiaga, mbona ni mashahidi, ni vile tu wataona aibu kusema. Huwaga nawatumia sana, wakinibeza tu na watumiaga mimi hela.
Na ikitokea hivyo mtu kapokea muamala kutoka kwako na alikuwa amekudhihaki kwa maana kutokana, anasemaje?
Anakuwa mlinzi wangu. Yeye ndiye anakutukana wale wanaonitukana sasa. Anakuwaga walinzi. Wapo wengi tu. Anakuwa chawa, naam.
Na wewe una machawa?
Anakuwa chawa. Nina machawa. Na machawa wangu wanashambulia kweli ninapobezwa. Watu wa machawa wangu wengi ni walianza kwa kunitukana.
Tumeona sasa hivi ukifanya matangazo mengi kwa maana ya matangazo ya mavazi na vitu kama hivyo, hizo dili zinakujaje? Na kuna mikataba ambayo umeingia, manake kuna vitu kibaluza vinaonekana vimebaluzika, yani vimependeza.
Sijakubaliki sana kuhusu mikataba ya utangazaji wa bidhaa za watu. Wanakuja sana. Lakini mara nyingi huwa nakataa kwa sababu mimi napigania zaidi brand yangu ya SOFTENA. Lakini kidogo kidogo watu wa mavazi huaga na wakubali, hasa wa mavazi ya stara ambayo mimi napendelea kuyavaa. Nakubali tu, wananipaga, wanaweza wakanipa pesa kidogo, lakini wa mavazi kwa sababu sifanyi biashara ya mavazi, huwa napokea. Kuna wengine wamenicheki wanahitaji biashara nyingine, naangalia angalia, sio kila biashara nakubali kufanya matangazo.
Ikitokea mtu anataka kufanya matangazo na wewe, lakini anatakiwa uchape jinsi, uchape topu, uchape tight, afu utokezee kwenye barabara, utaweza?
Sina njaa hizo. Siwezi, kwa sababu wametokea hususan wa matangazo ya magari. Wananiletea dili za hivyo kwamba nataka ujidai wewe umenunua hii, wanataja na aina ya gari, uvae hivi, tutengeneze tangazo, tukulipe kiasi fulani. Kwa hiyo nidai nimesaini kwamba nimenunua gari iliandikwa na jina langu kabisa SOFTENA. Mimi naambia mimi sivai utupu. Sitaki mimi. Sitakagi.
Kupitia hilo hilo la SOFTENA, umesema kwamba huna njia hizo za kufanya aina hiyo ya matangazo. Wewe ni mtu wa mitandao pia. Najua siku mbili hizi kulikuwa na trending na heka heka nyingi kwenye mitandao. Unaweza ukawa unamfahamu dada mmoja anaitwa Mimi Maru ambaye alikuwa ni mpenzi wa Dulivani ambaye ni mchekeshaji. Wameachana, lakini pia wiki moja tu baada ya kuachana kwao, dada pia akapata dili ya tangazo kama ambavyo tunazungumza kuhusu matangazo, akafanya tangazo moja la mfanyabiashara mmoja wa nguo, lakini lile tangazo kila mtu akalipokea kwa staili yake, lakini asilimia kubwa Wamemsema kwamba kwa nini binti mdogo, umri wake ni mdogo, amefanya tangazo la aina ile. Wewe ni mtu wa mitandao, najua utakuwa umekutana nalo na umeona kile alichokifanya. Unahisi wanaomkosoa kupitia lile tangazo wako sawa, na wewe pia ni mmoja kati ya wanaoamini kwamba alikosea kufanya tangazo la aina ile?
Binafsi siamini kama amekosea kwa sababu amevunja sheria za jamhuri. Amevunja? Sijui.
Akasema kidogo kuna vitu vimekaa.
Kama amevunja sheria ya jamhuri amekosea. Lakini kama yuko sawa, acha ni mtoto watu ajitafute, kwa sababu wewe unampigia kelele unampaga kula yake. Akikulilia ana njaa utampa hela. Unajua watu wanapigiaga watu kelele wakati hawalipi bili zao. Kama mtoto hajavunja sheria za jamhuri, acheni mtoto akae vile anavyojisikia.
Wanasema kuna utamaduni ambao tumeuzoea wa Tanzania. Mwanamke ni stara, kama wewe umeniambia kwamba matangazo ambayo unaweza kuyafanya ni yale ambayo yatakuwa ya kistara kama mwenyewe jinsi ambavyo upo. Mtu akifanya kitu cha kuonyesha mwili wake na kuonyesha thamani ya mwanamke kama imeshuka, kwako unaichukuliaje?
Inategemea na itikadi zake. Unajua tunaishi kwa tamaduni tofauti tofauti. Kama itikadi zangu mimi, mtu akitembea amevaa namna, kwa mfano mimi wewe umesema nimejistiri, lakini kuna itikadi inaonesha mimi hapa niko uchi. Sio, unanielewa? Kwa hiyo inategemea na itikadi ya mtu. Kuna tamaduni nyingine watu wanatembea tu tupu na hawajali na hawajavunja sheria yoyote na wala hawakushangai watu. Kwa hiyo kama mtu ameamua kutembea utupu na hajavunja sheria ya jamhuri na wala itikadi yake haijaguswa, mimi naona kila mtu aishi anavyotaka. Tunaishi mara moja na kila mtu ana utamaduni wake na mila na desturi zake.
Unatamani siku moja uonekane kwenye tamthilia au filamu hapa nchini Tanzania, kwa sababu tunaona watu wengi wanahitaji wamama, wadada kama ambavyo upo wewe, mwenye shepu, muonekano, sura nzuri na vitu kama hivyo, lakini pia wengine wanaangalia anafanya kitu gani mjini, ana trendi kiasi gani kwenye mitandao. Ikija dili ya kuwa kwenye tamthilia au movie, unaweza ukachukua hiyo dili?
Wanalipaga shilingi ngapi? Mimi siwizani. Unasikia walipagi? Wanalipa pesa ngapi?
Si mnazungumza bana.
Hamna, mimi nasikiaga ni ovyo, ni magumashi tu. Mimi siendi huko. Japo aliwahi kunicheki mtu mmoja, akataka tucheke, aliniskani. Akaona huyu sio kuingiza kwenye movie, akataka tutengeneze movie. Unajua kuna kucheza na kuna kuwa mmiliki. Alitaka kuniingiza kwenye hiyo. Sasa mimi sikuelewa, sielewi, siwezi bana. Hivyo vitu mimi siwezi. Kwanza sijui kuigiza.
Na vipi mikakati yako ya SOFTENA TV? Inakuja au bado umesizi?
Nitakuwa nayo kwa sababu mimi mwenyewe najua kuongea. Na mpango huo natamani, nimekosa tu mwongozo, nisaidieni basi. Nisaidieni mje pale mimi nitoe hela tufanye hizi content mimi naweza. Mbona naongea ongea sana? Si unajua mimi mwalimu wa Kiswahili nabwabwaja sana. Kwa hiyo kama vipi mkinisaidia, mkija mkinifanyia kazi, mimi pesa nitatoa tufanye kazi.
Ni bidhaa ipi ya SOFTENA ambayo huwa sokoni? Yaani ukipiga makadirio yako ya mwaka hivi miezi kadhaa kufanya vizuri.
Inayoongoza
Nini?
ni bidhaa gani ya SOFTENA ambayo inafanya vizuri sana kuliko zote sokoni?
Kuna ile bidhaa ya kung'arisha. Wadada wanapenda kung'aa na ile ya kuondoa melasma. Si unajua wanawake wengi wameungua sasa hivi. Watu wamejichubua, wameungua hatari. Nadhani nyewe wenyewe mnaona vile mambo yanavyokwenda. Nyesi mnakutana na watu waliojichubua, wameiva kama nyama mbovu. Kwa hiyo sasa wale ndio wateja wetu wakubwa. Kwa hiyo kuna bidhaa ya kuondoa wekundu na weusi mashavuni, kurudisha ngozi ya asili. Msiwaone wamejichubua kaka. Wanatamani kurudisha asili yao wawe kama mimi. Kwa sababu wameiva mashavu, asikwambie mtu. Nyewe mnawaona bila makeup mtu atoki. Watu wanajisiriba balaa. Wale walioiva gharama yote wanakuja na mimi hiyo product ninayo ya kuondoa wekundu, weusi mashavuni, kuondoa melasma ambazo wanazitengeneza wenyewe kwa mikorogo. Wakishaungua huko wanakuja kutibiwa. Kwa hiyo hiyo product inatembea sana.
Dulla Makabila akachelewa tu kumfuata SOFTENA.
Si ajabu ni mteja wangu, wengine wanakuwa wateja kwa siri. Sio lazima atangaze. Mimi nina wateja wengi, watu wasanii wakubwa wanarudisha ngozi zao kwa bidhaa za SOFTENA. Wamekwisha, mimi nakwambia. Si walianza kujichubua mapema.
Tumalize na hili. Watu wanasema kwamba watumie dawa za kuongeza makalio. SOFTENA ni dawa za SOFTENA au ni kuzaliwa kwake asili ya kwao?
Mimi nipo hivi hivi tu. Situmii dawa wala sijawahi kufanya chochote. Si nipo hivi hivi tu.
Unawashauri nini wale ambao wanataka kuwa kama SOFTENA?
Watumie dawa, si zipo. Watumie, watengeneze kiuno kiwe kidogo, maana watu wana viuno vikubwa, sikwambie mtu kama huyo kaka hapo. Unakuta mwanamke ana kiuno kikubwa hivyo. Sasa anaonekanaje hata kama ana tako kubwa kama behewa? Hawezi kuonekana. Lakini akitengeneza kiuno, akaondoa nyama zembe mgongoni, akabalance uzito. Mimi sinenepagi, nadhani mnanionaga niko hivi hivi. Napungua kidogo basi sinenepi.
Sasa mijitu inanenepeana, kwa nini haiwezi kuwa na shepu? Kwa hiyo wakibalance ulaji, wakala vizuri, wakatengeneza viuno, wakatumia na dawa kidogo ya SOFTENA, wakabusti kidogo kalio, mambo yanakuwa mazuri. Lakini sasa unakuta mwanamke kiuno kikubwa, hata tako liko kubwa namna gani halionekani.